Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Kama umekuwa ukitufuatilia katika mfululizo wa mafundisho ya asili ya mwanadamu iliyopotea, tumeishia sehemu ya 5. Lakini leo sasa tunakwenda sehemu ya 6. Lakini naamini unakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza kwamba sasa mwanadamu alipotea, na katika uumbaji wa Mungu mwanadamu alipewa mamlaka ya kutawala, na baada ya mwanadamu kuwa ameanguka anatakiwa akombolewe. Na sasa niliishia kuuliza swali, nani atamkomboa? Je, malaika wataweza kumkomboa? Hapana, kwa sababu malaika walikuwa ni watumishi. Malaika ni watumishi wa humanity. Maanake katika uumbaji Mungu aliweka malaika kufanya shughuli mbalimbali, na moja ya shughuli hizo ni kuwatumikia wanadamu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mwanadamu kumfia mtu ambaye amepewa territory iko au tuseme equal chance, au ni nafasi na yenye mfanano na Mungu. Kwa leo tunataka tuangalie, je, Yesu Kristo ambaye alikuja kumkomboa mwanadamu ni nani? Lakini kabla hatujaenda huko, ninataka tuangazie katika asili ya Mungu. Tulikuwa tunazungumzia asili ya mwanadamu iliyopotea, sasa tunataka tuangalie asili ya Mungu. Na hapa tutajikita katika kuangalia Utatu Mtakatifu. One God, three persons. Mungu ni mmoja, na watu wengi wanachanganyikiwa sana Wakristo wanaposema Mungu ni mmoja lakini mwenye nafsi tatu. Sasa nasema si Mungu watatu hao, hapana. Na tunaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huyo mwana ambao ni Kristo, au tukisema Baba, Yesu na Roho Mtakatifu, wote hawa wanatengeneza kitu kinaitwa Godhead au Mungu mmoja, na watu hawa hawapingani. Nitatoa mfano katika lugha ya kibinadamu, japokuwa sio nzuri sana kufananisha na asili ya Mungu. Na hapa tunajaribu kuelezea asili ya Mungu kwa vile ambavyo maandiko yamezungumza. Lakini fundisho hili la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, linakuwa ni gumu sana kwa watu wengi, lakini naamini Roho Mtakatifu atatusaidia leo, na kwa kile ambacho Mungu amenifundisha utaelewa. Mungu amezungumza katika Mwanzo 1:26 ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Manake ninaweza nikachukua maelezo katika statement hiyo kwamba tulivyoumbwa tunafanana fanana na structure au format ya Mungu. Sasa kuna values au thamani ambazo tunazo au qualities za ndani, au tuseme intrinsic value, thamani za ndani ambazo zinafanana na Mungu, lakini pia hata katika structure. Kwa mfano tunasema ni Mungu mmoja, three persons, lakini mwanadamu pia yuko hivyo. Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili, lakini huyu tunamuita mtu. Kwa hiyo ninaweza nikakupa mfanano usio rasmi kwamba Mungu Baba tumfananishe na roho yako, halafu Mungu Mwana kwa sababu alichukua mwili tumfananishe na mwili wako, halafu Roho Mtakatifu tumfananishe na nini? Na nafsi yako. Kwa hiyo Mungu mmoja, three persons. Mungu mmoja, nafsi tatu. Mtu mmoja ana sehemu tatu. Hatuziiti nafsi kwa sababu mwanadamu hagawanyiki kama Mungu, na hapa ndipo ambapo Mungu wetu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo Unamuona mtu mmoja lakini ana nafsi, roho na mwili, na vitu vyote hivi vitatu vinafanya kazi barabara. Sasa design ya mwanadamu ilikuwa ni kwamba katika bila vurugu, yani matakwa ya roho yawe ni matakwa ya mwili na yawe ni matakwa ya nafsi, kama alivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hawapingani. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuenende katika roho, kamwe hatutazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu roho na mwili vimepingana tangu mwanzo. Manake baada ya anguko, roho, nafsi na mwili viko katika battle. Lakini original design ya mtu mwenye roho, nafsi na mwili alikuwa ni mtu mmoja asiyefarakana, kama alivyo Baba, Mwana na Roho, Mungu mmoja mwenye nafsi tatu zinazotenda kitu kile kile kutengeneza Mungu mmoja. Kwa hiyo mtu ana sehemu tatu, lakini bado ni mtu mmoja. Nadhani katika utangulizi huo unaweza ukaelewa ya kwamba tunaposema Mungu ni mmoja, three persons, unaelewa ni kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukichomoa kitu kimoja hapo au ukimtoa mtu mmoja hapo, Mungu hakamiliki. Kama vile ambavyo wewe mwanadamu tukichomoa roho yako ukamiliki kwa mwanadamu, au tukichomoa nafsi ikabaki roho na mwili, haui mkamili. Tukichomoa mwili ukabaki nafsi na roho, haui mtu. Ndivyo na Mungu wetu alivyo, ya kwamba Mwana, Baba na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Sema tu tofauti ni kwamba Mungu yeye, kila nafsi ina function in harmonious to each other, yani kila person, kila nafsi inafanya kazi kivyake katika coordination. Yani ndio maana wakati tunaendelea na somo utagundua kwamba Baba anamtuma Mwana, afu Mwana anamtuma Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anawashuhudia Baba na Mwana, kwa sababu ni Mungu yule yule, lakini ametengeneza, ana exist katika three persons ili aweze kufunction anavyopenda yeye. Ndivyo Mungu alivyo. Sasa tutaangalia maandiko machache ya kuthibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Ni mengi, lakini tutaangalia tu machache ili usifikiri kwamba Wakristo wanaabudu miungu mitatu, lakini wanaabudu Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, kama ambavyo mtu ni mmoja lakini ana sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Naomba msomaji unisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja. Nisomee pia Isaya 44:6.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu hapana mwingine. Kama ni msomaji wa Biblia utagundua huyu anayezungumzwa hapa ni Yesu mwenyewe, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema mimi ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho, ambao ni maneno ambayo Yesu mwenyewe anamwambia Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na ukisoma hii Isaya 44:6 inafanana na maneno hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mungu ni mmoja, lakini utagundua unaona kwamba Yesu pia ana status hiyo ya Mungu. Hilo ni somo ambalo tunaendelea nalo na tutayaona maandiko hayo baadaye. Nisome tena Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Tunaendelea kuangazia maandiko yanayozungumza ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ukiangalia tafasiri ya Mungu mmoja ambaye amekuwako na vitu vyote vimetoka kwake, Yesu ametajwa hapa ya kwamba vitu vyote vimetoka kwake kama Mungu muumbaji. Hili tutaliangazia hapo mbele, lakini bado tunaendelea kuangalia kwamba Mungu ni mmoja. Hata kama atatajwa Yesu, atatajwa Baba, atatajwa Roho Mtakatifu, watatengeneza kitu kinaitwa Godhead, yani Mungu mmoja ambaye ndiye muumbaji. Na katika uumbaji tutaangalia jinsi hawa watu wote hizi nafsi tatu za Mungu zilishiriki kama Mungu mmoja. Marko 12:29 tunaendelea kuangazia ya kwamba Mungu ni mmoja.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu anakoti mstari ule ule wa Kumbukumbu la Torati 6:4 ambao alikuwa unazungumzwa katika Agano la Kale. Yesu anazidi kusisitiza kwamba Mungu ni mmoja. Sasa nataka sasa tuangalie umoja, tunasema utatu mmoja katika uumbaji na ukombozi. Sasa tunaangalia Mungu ameexist kama Trinity, yani katika persons au katika nafsi tatu, katika uumbaji na katika ukombozi. Lakini pia hata katika eternity, baada ya ukombozi, Mungu ataendelea kuexist hivyo hivyo. Watu huwa wanachanganya hapo, wanadhani ya kwamba asili ya Mungu ni kwamba Yesu ndo alijigeuza kuwa Baba, baadaye akawa Mwana, baadaye akawa Roho Mtakatifu, afu baadaye atarudi tena kuwa Yesu. No, Baba ni mwingine, Roho Mtakatifu ni mwingine, Yesu ni mwingine, wote ni Mungu mmoja. Kama vile ambavyo roho yako ni nyingine, nafsi yako ni kitu kingine, mwili wako ni kitu kingine, lakini ni wewe, vyote vinatengeneza wewe mtu mmoja. So God in creation. Kazi ya Baba inaonekana ya kwamba yeye ndiyo muumbaji. Japokuwa ukichunguza maandiko unagundua ya kwamba katika uumbaji wote watatu walihusika. Baba alihusika, Mwana alihusika na Roho Mtakatifu alihusika. Yaani katika uumbaji, in creation, Trinity is there. Father was there in creation, Son was there in creation, the Holy Spirit was there in creation. Ndio maana nimesema tunaangazia asili ya Mungu, yani Mungu alivyo katika uumbaji na katika ukombozi. Mungu ameendelea kuexist in three persons kwa sababu ndiyo nature, na ndio maana sisi tusingekuwa na sehemu tatu, nafsi, mwili na roho, kama aliyetuumba hayuko na nature hiyo. Na ndio maana katika maombi baadaye tukuje kuangalia kwa mbele kwenye somo kwenye Yohana 17, Yesu anaomba ya kwamba sisi tuwe umoja kama yeye na Baba walivyo umoja, kwamba Baba hampingi Mwana wala Mwana hampingi Baba, na Roho Mtakatifu anawaunga mkono wote, kwa sababu wakati mwingine tutaona huko mbele ya kwamba Roho Mtakatifu anaitwa the Spirit of Christ, Roho ya Kristo. Kwa hiyo tunasema kuna interconnection between Father, Son and the Holy Spirit, na wote wanafanya pamoja. Kwa hiyo tuangalie kwa mfano, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, unasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa ukichunguza vizuri hapa unaona Baba na yeye anahusika. Ni Baba anahusika kwa sababu huyu anayetajwa hapa tunajuaje ni Baba? Kwa sababu ukiendelea kusoma Yohana, Mwanzo 1:2 utaona Roho Mtakatifu anatajwa hapo. Naomba unisomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Na
Anzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Unaona Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hii Mwanzo inazungumza Mungu aliumba mbingu na nchi. This is the Father. Kwa sababu Roho ametajwa katika mstari wa pili. Lakini pia na Mwana. Tulisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, tuliona ya kwamba Mungu na Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji. Lakini tuangalie Yohana 1:3 kwamba Mwana naye alikuwa ni muumbaji wakati wa uumbaji. Yohana 1:3.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Nadhani tumeanzia katikati. Anza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa tatu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Unaona, na maana yake Mwana huyu neno ambaye amekuja kufafanuliwa mstari wa 14 ya kwamba ni Yesu Kristo, Yohana anasema pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika, kwa sababu in Godhead, katika Mungu mmoja ambapo tunampata Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kichomoa mmoja hakuna kitu kinachofanyika, kwa sababu Mungu ni mmoja na wote walishiriki. Na nikisema wote unaweza kusema ni watatu, yaani Roho Mtakatifu, Baba na Mwana in creation as God, kama Mungu mmoja waliparticipate, kila mtu alikuwa na function yake ya uumbaji. Kwa hiyo umeona ya kwamba katika uumbaji Baba alihusika, Mwana amehusika na Roho Mtakatifu amehusika, kwa sababu pasipo Mwana, Biblia inasema hakuna kitu ambacho kingefanyika. Na nadhani turudie kusoma ile Wakorinto wa kwanza 8:6 ili tuweze kuona pia ambavyo Paul anawaeleza Wakorinto Yesu ni nani.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Huyo yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi.
ndiyo. Hebu rudia mstari, nataka watu waweze kuelewa vizuri. Hebu rudia uone Mungu mmoja Baba ambaye vitu vyote viliumbwa kutoka kwake, na Bwana mmoja Yesu ambaye pia vitu vyote vimeumbwa kutoka kwake, ili watu waweze kuelewa. Hebu soma.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
ndiyo, ndiyo. Equal status. Kwa sababu sisi tunamilikiwa na Kristo, ndio maana anaitwa Bwana. Bwana maana yake owner, mmiliki. Ndio maana ya Lord, Bwana. Kwa hiyo Yesu ni mmiliki wa vitu vyote, kwa sababu kwake yeye vitu vyote vilitoka, na tuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, ambaye vitu vyote vilitoka. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wote wameshiriki katika creation.